Yaani yule mzee asiponilipa hela yangu kesho, nitamwamkia huyo, hatuamini. Lakini inabidi tukubali tu, tusije kupoteza kibarua. Una maana gani kusema tukubaliane na matokeo yoyote yale? Sikasema kesho atamalizia hela yetu ilobaki, na wewe ukaamini kabisa kale kazee katatulipa. Mimi sikaamini kabisa. Kinachokufanya usiamini nini sasa? Ile ndo sehemu pekee tumepata kazi. Tujishikize mpaka tukija kurudi mtaani, tuwe na vihela kidogo ndani. Lakini zile ndoo nzito jamani, alafu anatupa kihela kama kile kweli? Jamani, hawa si watoto kabisa. Lakini sikia mada walionayo mezani. Hebu tuwajue kwanza hawa watoto ni kina nani. Huyu mkubwa anaitwa Tajiru na huyu mdogo mwenye maneno mengi kama redio mbao anaitwa Efe. Wanatoka familia duni sana, huwezi amini wao ndo kila kitu hapo nyumbani. Kuanzia chakula, mavazi, nini cha kununua, nini cha kuweka nyumbani, vyote hivyo hayo ni majukumu yao. Lakini pia wanaishi na mama yao mzazi ambaye kidogo kama afya yake ya akili haipo sawa. Kazi yao kubwa ni kuomba mtaani, na wakipata kibarua kama hivi wanakipiga, huwa hawachagui mishe. Wanaishi na msemo wao kwamba chochote kisichokuua basi kinafaa kwa maslahi yako binafsi. Mpaka hapo utakuwa umeanza kuwaelewa hawa watoto ni kina nani. Sasa kwa kuwa walipata kibarua huko mtaani wakawa hawaji tena kuomba, ikawabidi sasa warudi mtaani, lakini wamekuja kwanza kulipa kodi. Unajua kodi ya nini? Kila sehemu ina watu wake bana. Yaani huyu mchizi anaitwa Bontus ndiye huwa anakusanyaga kodi za ombaomba wote hapo mtaani. Hapa wanaogopa kumfuata Bontus, si hawajalipa kodi kwa muda mrefu. Bontus naye si akawaona, Smolly, come here, mje hapa sasa hivi. Wakafika wapole kichizi. Jamaa mwenyewe anawajua huwaga hawa ni wakali. Dakika mbili wapole, dakika mbili wamekorofishana. Kwanza kabisa washikaji wakasema hawako kazini kwa muda sasa, lakini wanaomba basi kodi ipungue kwao, maana wao ndo wanahusika kwa kila kitu kuhusu kumhudumia bi mkubwa na nini, na pia wao hawana mtu mwingine wanayemtegemea, yani wao wanajitegemea wenyewe kabisa. Mama yao ni mgonjwa wala hawezi kufanya lolote, hivyo wanaomba kodi yao ipungue na Bontus awe anachukua 10% katika kila wanachokipata. Jamaa akawasikiliza. Jamaa akasema mimi uwaga sifanyi hivyo, uwaga sichukui 10% kabisa. Kama mnavyojua uwaga nachukua 30%, lakini kwa situation mlionieleza na kwa mnayopitia sasa hivi, nimekubaliana na nyinyi nitakuwa nachukua 10% peke yake, lakini sipendi uongo wazee. Nikija kujua mmepanga huu uongo ili muwe mnapata kiasi kikubwa, basi ili dili na mimi mtakuwa mmelimaliza kabisa, sitakuwa na la kufanya juu yenu. Haya bana, washikaji wakaingia mzigoni, wameshaomba wapunguziwe 10% katika kila wanachokipata. Movie inatutambulisha kwa karakta wengine, huyu wa kuitwa Abike na huyu wa kuitwa Princess. Mtoto fulani hivi wa kishua, na huyu Abike ni dada wa kazi anayemsimamia Princess kwa kila kitu, na yeye ndo kawa kama mzazi wake, kwani wazazi wake na Princess ni wafanyabiashara huko nje ya nchi, na kama kuna muda wamekaa nyumbani basi si zaidi ya wiki moja, ni siku mbili au tatu, kisha wanaondoka tena kurudi kazini. Na hili limekuwa likimkera sana Princess kwa kukosa malezi ya wazazi wake wote wawili. Anaona kama wamemtelekeza vile. Hapa kagoma kula breakfast, Abike ndo ana kazi ya kumbembeleza. Akawa anamwambia wazazi wake wapo huko nje ya nchi wanapambana kwa ajili yake ili awe na maisha bora zaidi. Akashuka mpaka sitting room akamwambia huyu ambaye ni dereva wake anaitwa Mr. Solomon, leo sitaki kuendeshwa, nitakwenda shule peke yangu. Akampisha kweli apite. Abike naye akaja nyuma mbio, Solomon, yupo wapi Princess? Kasema leo anataka kutembea peke yake, nimeona si mbaya nikimwacha. Hivi unajua wazazi wake wakija kujua itakuwaje kwako? Basi ndo Mr. Solomon kutoka pale mbio na yeye kumwahi Princess. Princess yupo busy anatembea, leo hataki kabisa kuendeshwa na gari. Akaja Solomon akamuuliza, shida nini mamangu? Nikikuacha utembee peke yako wazazi wako watachukia sana na nitafukuzwa kazi mwenzako. Mimi sijali watachukia au vipi. Kwanza hawanijali kabisa kuhusu mimi. Kingine nataka kutembea peke yangu leo. Hapana Princess, nisubiri nikalete gari basi. Nitakupeleka popote pale unapotaka. Hata kama hutaki kwenda shuleni, mimi nitakupeleka popote. Sawa, lakini kwa sharti moja. Utanipeleka, kurudi nitarudi peke yangu. Na Princess, nenda fuata gari basi, jua kali sana hapa. Akatoka mbio kufuata gari. Princess alipoona Solomon katoka, na yeye akatoka mbio pale, kamtoroka yani. Upande wa huku mtaa yupo Efe anapiga kazi, anapiga debe pale, mtu akija anampamba, basi anampa chochote kitu kama anacho. Kakiwa bado kanaendelea na harakati zake, mara akapamiana na Princess pale. We ni kipofu, hujaniona kwani? Na we ni kipofu pia, hukuniona huku wakati nakuja. Tena unatakiwa niambie samahani wewe. Mimi nikwambie wewe samahani, siwezi kubishana na mtu maskini kama wewe. Pale pale akaja dada yake. Ehe, unamuita nani maskini hapa? Na wewe, nini kinakuhusu unaingilia mambo yasiyokuhusu? Akamwambia wewe ni kichaa eti, yaani umtukane ndugu yangu, nikuangalie tu. Kumbe wote ndugu eh. Kwanza wachafu, ndala zenu za bokojero hizo, afu mnakuja kuniletea kamdomo. Na wewe una bahati sana hujachafua shati langu. Yaani kama ungelichafua wewe, ungelilipa mara mbili. Basi mikwara mingi pale, hakuna anayetaka kuwa mdogo kwa mwenzake. Sasa kuna muda Princess huwa anagoma kabisa kuongea na wazazi wake kwenye simu, na kama akipokea basi anawaomba sana waje, lakini huwaga anaambulia ahadi za uongo tu. Leo washikaji na wenyewe wamekumbuka kuna mtu ana deni lao, yule waliyekuwa wanamuongelea mwanzoni kabisa. Mzee kauliza, mnafanya nini hapa? Nendeni ndani mkaendelee na kazi. Oga, hatukuja kufanya kazi hapa, tumerudia salio letu.
Hizo hela zilikuwa za wakati uliopita, sasa hivi hamna hela hapa. Unamaanisha nini eti? Emtoa hela zetu. Mzee akasema kwanza kuna wallet ilipotea ndani na ana uhakika kabisa hawa ndo wameiba. Efe akawa mkali pale, mzee tutakupiga wewe. Yaani si tukuibia wallet kwa lipi? Waliwasha moto sana unaambiwa, lakini ndo hivyo washaibiwa. Walipewa nusu hela, wakaidiwa nyingine watapewa. Lakini ndo imeisha hiyo, hawajapewa chochote. Leo Princess katika pitapita zake tena, si wakakutana tena na Efe. Ni wewe tena? Nani tena kwani? Mbona sioni kama kuna mtu hapa? Nakujua wewe. Mimi sikujui, unanijuaje yani? Efe huwaga anakutana na mabalaa mengi sana huko mtaani. Hivyo wakumbuki kabisa kama walishawahi kukutana na huyu. Akamkumbusha alimpushi hivi majuzi tu. Akamjibu, hayo si yalishapita bana. Huko majuzi mpaka leo yanafanya nini? Nani kasema yamepita? Kwanza wewe unaombaomba ovyo huko mtaani. Kumbe unajua naomba eh? Nipe hela basi. Unaongea Kiingereza kizuri lakini huna mia mfukoni. Mimi sina hela. Nina hela nyingi sana. Haya, kama una hela nipe buku basi. Unaona huna hela mshamba wewe. Ehe, alipoona dogo anamzidi kamdomo akaamua kumpisha tu pembeni endelee na safari. Akiwa nyumbani eti wakishua na hasira, katoto kamtaani kanamletea jeuri. Huku kanajitamba na nini, alafu hakana hata kitu. Hakana hata maisha, nini kinampa kiburi? Akapanga siku inayofuata atakwenda na gari lake shuleni na akikutana naye amtambie pale. Kweli bwana, siku iliyofuatia akawa anakatiza njia ile ile kwa gari. Dereva akapaki pembeni, kisha kakashuka bana. Akamuita we. Efe akafanya kama hajamsikia vile. Sinaongea na wewe jamani. Efe kakasogea pembeni kameukunja kinoma. Usiniambie kwa kuwa umeona gari yangu unataka kuwa mpole eti. Hili nalo gari eti. Hili si toi tu. Wakiitwa watu wenye magari na wewe unatoka. Unaita gari yangu toi. Sawa, katafute yako basi. Muone kwanza, hiyo mikono haiwezi kutulia. Mara huu, mara huu, unaitupatupa ovyo tu. Kwanza mimi nazunguka kwa gari, wewe jua lote lile la Lagos linakuishia, unazunguka kwa miguu tu. Akamwambia, niangalie machoni. Unaona hii miguu na hizi ndala za Bukujero ni za gharama kubwa sana kuliko ile toi lako. Akalipiga na hilo gari teke, kisha akaweka gia kwenye ndala zake akaondoka pale. Huyu kweli maskini jeuri. Alikuja kukomoa ajabu kaachwa yeye ndo analalamika. Amefika nyumbani leo anawakuta wazee wake wamerudi. Wamerudi kutoka huko kwenye safari zao. Akawahi kuwakumbatia pale, aliwamisi kiukweli. Akamsalimia na huyu ambaye ni anti yake anaitwa Auntie Rieta. Akawa anawaambia tu jinsi alivyowamisi, anaomba tena wasiondoke kwa muda mrefu hivyo, na kama wataondoka basi wasalie walau kwa mwezi mmoja. Upande wa huku Efe kamekaa kana mawazo kinoma yani. Akaja tajiri pale akamuuliza una tatizo gani? Akasema ni kuhusu yule msichana wamekutana tena. Yaani nikiwa mkubwa nanunua gari yangu nampitia mbali. Lakini pia akasema nilimkomesha huyo, nilimwambia gari yake mbaya ni kama toi tu. Hivyo hajaniweza sana, mimi ndo nimemweza. Ulisema yote hayo? Ukasema gari ya watu mbaya ikiwa hata hujawahi kuingia kwenye gari lenyewe. Huku nyumbani leo mzee kapokea simu na kaambiwa mkataba tayari umesainiwa, hivyo wanatakiwa mapema waanze kazi. Akamwambia tayari imewekwa nusu bilioni kwa ajili ya mradi. Hawa wazee unavyowaona ni mapatna kwenye kazi yao, ndio maana huwaga wanasafiri pamoja kila inapotokea kazi. Hapa hawajakaa hata wiki moja nyumbani, wanataka kuondoka sasa. Tayari mkataba mpya umesainiwa. Bi mkubwa akasema kama wakikamilisha huu mradi salama, basi yeye atastaafu hii kazi ili abaki kumwangalia binti yake. Mzee akasapoti kwamba hilo litakuwa wazo zuri sana na litakuwa jambo la afya sana kwa malezi ya binti yao. Muda fulani hivi familia ikiwa imekaa chini wanaangalia movie huku story nyingi zinaendelea, mara simu ya bi mkubwa ikaingia ujumbe, na ujumbe wenyewe unasema wanatakiwa kuondoka nchini hivi karibuni kwa ajili ya kwenda kuanza huo mradi mpya. Princess akawa off mood tena, akawaambia tangu huu mwaka umeanza na unakaribia kuisha, leo ndio siku pekee mmekaa nyumbani weekend, lakini badala yake mnataka kuondoka tena usiku wa leo. Akaondoka na hapo sitting room kabisa aende chumbani kwake. Bi mkubwa akamuita Abike akamwambia aendelee kuwa bora kwa binti yao, wao wanasafiri usiku wa leo na hawasubiri kabisa pakuche, na pia hawajui watakao huko kwa muda gani. Basi bana, baada ya pale wazazi walisafiri kweli, maisha yakawa yanaendelea hapo nyumbani. Leo katoka shule anakuta huzuni imetawala nyumbani, asielewe pametokea nini. Akawauliza, kwani vipi, mbona wote machozi? Mniambie kinachoendelea basi. Auntie Rieta akamwambia ni wazazi wake huko walipokwenda wamepata ajali mbaya sana. Nini? Watakuwa hospitali basi. Kwa nini kimewatokea wazazi wangu jamani? Mnipeleke basi kwenye hiyo hospitali waliopo. Auntie Rieta akamwambia sivyo, yani ndo kwa heri wamefariki. Subiri kwanza, naelewa sasa kinachoendelea hapa. Mna utani na mimi si ndio? Mnanifanyia prank eti eh? Anti akamwambia sio utani, huo ndio uhalisia. Akaona labda anti ana utani na yeye, akamwambia Abike, tafadhali niambie ukweli, huu ni utani au si utani? Asia kwa jinsi Abike anavyolia haya sio utani kabisa, huu ni uhalisia. Yaani wazazi ndo kwa heri wameshaiaga dunia. Alilia kwa machungu kinoma, unaambiwa kwa nini imekuwa haraka kama hivi? Na hivi hata walikuwa si watu wa kukaa nyumbani, ndo kabisa inamuuma mara mbili yani. Akalia kwa siku kadhaa mfululizo, chakula kikawa hakipiti kabisa mdomoni. Muda mwingine akawa analala chini, yani alipagawa kinoma. Mtu ambaye anabaki kumfariji ni huyu Abike. Akamwambia najua unavyojisikia, najua pia umewamisi wazazi wako, lakini yaache yapite.
Nimewamisi sana, nimewamisi sasa, lakini hata walipokuwa hai pia niliwamisi. Nataka warudi, nataka warudi kwangu sasa hivi. Basi kila akiangalia picha zao ndo kwanza analia mara mbili zaidi. Lakini hii hainaga marudio, ikitoka imetoka mzee. Taratibu akaanza kusahau machungu, na leo Auntie Henrietta amekuja. Kabeba mabegi kibao, anadai amekuja kukaa na Princess. Akamuuliza, mbona umekuja na mabegi yote haya? Na umekuja muda kama huu? Nimekuja hapa kukaa na wewe na tutaishi kwa pamoja kutoka leo. Lakini sipo alone, nipo na Auntie Abike na Mr. Solomon. Hao si familia yako, mimi ndo familia yako. Hapana, hata wao ni familia pia. Kwa hiyo unataka kusema unitaki hapa eh? Princess akamkubalia tu kishingo upande, akaingiza mabegi yake ndani, ila hapa hajaja kwa wema kabisa huyu shangazi. Ngoja tuone hatua zake humu ndani. Hii ni recap ya Where Queens Begin. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Mimi ni storyteller wako naitwa Cley Mswahili. Subscribe kwenye channel ya Mswahili TV kwa maunyama zaidi. Leo Princess katoka shule, anakuta mlinzi wa getini ni mwingine kabisa. Na kuhusu Abike na Mr. Solomon tayari wamefukuzwa kazi. Hapa huyu mlinzi anamzuia, anamwambia hakuna kuingia, mwenye nyumba hataki yoyote humu. Akamwambia wewe mlinzi kichaa eti, hujui hapa ni kwangu. Shangazi naye akaja kule, akamuuliza unafanya nini nyumbani kwangu? Nyumbani kwako? Ndiyo, hii ni nyumba ya baba yangu, ilikuwa mwanzo. Wafu huwaga hawana umiliki wa vitu. Nataka utoke nje ya nyumba yangu sasa hivi au mlinzi akusaidie kutoka. Alafu kama ukija tena kurudi kwenye hii nyumba yangu wewe, nitakupeleka walipo wazazi wako. Unajua kwanza kuamini, yani anafukuzwa nyumbani kwao mchana kweupe. Akamuuliza anti, nimekosea wapi? Kama kuna sehemu nimekosea naomba basi unisamehe, lakini usinifukuze nyumbani kwetu. Kwani anti ana huruma basi? Ndo kwanza akaagiza mlinzi afunge geti lake, hataki uchafu nyumbani kwake. Hii mambo ya kudhulumiwa mali alikuwa anaionaga tu kwenye kideo, hakuwahi kujua kabisa kama atakuja kuexperience hali kama hii. Alafu kingine alikuwa anaringa kinoma, yani mimi sijui ana nini cha kwenda kuuambia mtaa, maana huko mtaani ndo kuna kwenda kuwa nyumbani kwake. Sasa akatafuta kona moja akalia kishenzi, kapoteza wazazi wake, hajakaa sawa, kadhulumiwa mali, yani kila kitu mpaka nguo kadhulumiwa mzee. Sasa hii kona aliyokaa ni mitaa ya wale washikaji. Tajiri wakamkuta pale, akaanza kumchimba mikwara mingi pale. Si anajua ni simu wa ndugu yake, lakini kila akipiga mkwara ndo kwanza mtu analia. Akaona msubiri kwanza, akamuuliza tu kistaarabu, nini kimekupata? Mbona unalia peke yako? Princess akamwambia, kwa sasa nahitaji sana msaada wako. Kiukweli kama ukinipa sehemu ya kulala usiku wa leo nitakushukuru sana kwa maisha yangu. Kwa hiyo kama nisingekuja hapa ingekuwaje? Akamwambia kiukweli hana sehemu yoyote ile ya kujishikiza, na kama asingekuja basi angetafuta sehemu ya mtaa alale. We, usijaribu kabisa kulala huko mtaani. Utaamka ukiwa umefanywa vibaya wewe na usiamini macho yako. Mimi siwezi kukuruhusu kulala mtaani. Twende nikupe sehemu ya kujistiri. Afu sitaki kurudia maneno yangu, naomba nifuate twende huku. Basi akafuata hivyo hivyo maelekezo ya Tajiru. Akafika akakuta hapaeleweki. Sijui alijua anakuta ushuani kama kwao. Sehemu ipo ipo tu haieleweki mzee. Atafanyaje tena na hana sehemu nyingine ya kwenda? Kufika nyumbani, Efe alipomuona akajua labda akaja kumletea matatizo mpaka nyumbani. Ndio Taji kumuelewesha pale, amesema hana sehemu nyingine ya kwenda. Nikaona si mbaya kama tukimsaidia tukaishi naye pamoja. Lakini aliniambia kwa matajiri, imekuwaje ana sehemu ya kuishi? Taji akamwambia hana sehemu ya kuishi bana, atakaa hapa na sisi. Basi washikaji wakampitisha, watakuwa wanaishi pamoja hapo nyumbani. Sasa Princess yule aliyekuwa anamdharau leo kampa hifadhi. Mama naye akaamka akawasalimia wote pale. Si kwamba mama karukwa na akili kihivyo, ila kuna nati tu zimelegea kichwani. Wakaanza kutambulishana pale, unaitwa nani? Akasema naitwa Princess. Washikaji mbavu hawana mzee, unaitwa Princess? Hayo majina ya kizungu wala hawayajui. Akawauliza, kwani jina langu lina shida gani? Mbona mnacheka? Washikaji bado wanacheka tu mzee, unaambiwa. Vipi kuhusu nyinyi? Majina yenu yani? Mimi naitwa Efe na mimi naitwa Tajiru. Vipi labda hamna majina tofauti na hayo, majina ya Kiingereza hivi? Wakamcheka tena, kwanza anavyoongea Kiingereza kimenyoka kinoma, na wenyewe lafudhi yao ni ya Kinigeria, hivyo wanamuona kama kituko tu. Taji akaenda kupakua chakula, kuja kukileta wale wakishua eti anasikia kichefuchefu, chakula gani hicho? Wakampa muda, siku sio nyingi utazoea tu, wala hamna tatizo. Huko nyumbani anti kapokea simu, inatakiwa kaitambue miili ya ndugu zake kisha wasafirishe kwa ajili ya mazishi. Akaikata simu kwa anajisemea hana huo muda, wafanye chochote wanachotaka na hiyo miili. Huku kwa Princess siku zinaenda, ni siku ya pili sasa hajatia kitu mdomoni, bado anahisi kinyaa tu, ila washikaji washampiga utambulisho, maana sio kwa huo mtisheti mwanangu. Akawauliza uwaga mnafanya kazi gani kupata hela za kujistiri hapa nyumbani? Washikaji wakamwambia kila kitu kinachokuja mbele yako kama hakina madhara na wewe basi wewe kifanye tu upate pesa kwa ajili yako, lakini kama kina madhara na wewe ni bora ukiache tu, hata kama ni kidogo bora uachane nayo. Yaani ni wadogo lakini kodi zao za kibabe sana. Tatizo lao ni moja tu, kila anachoongea Princess wenyewe mbavu hawana, anakinyoosha sana Kiingereza. Siku nyingine tena washikaji wamekitenga cha mtume mezani na vijiko viwili mezani. Princess akamuuliza mbona hujaweka cha kwangu, unataka kula? Akasema tangu jana sijatia chochote mdomoni, sina budi kukubaliana na matokeo tu. Amen. Taji kweli akamletea kijiko, hapo anakula tu ili asife, lakini hajazoea kabisa haya maisha. Wakampeleka mpaka kitaa kumuonyesha mazingira ya kazi.
Akiwa huko akawa anawaza kweli yeye ndio yule alikuwa na maisha ya juu, leo hana chochote kilichobaki kwenye maisha yake, hivyo akawa anajikuta analia tena maskini. Washikaji wakawa wanambembeleza huku wanamuuliza ni matatizo gani yalikupata, maana hajawahi kabisa kusema yaliyomkuta. Yaani wamemfanya mmoja wa familia. Sasa amini usiamini, mtaa ndio sehemu pekee ambayo itakuonyesha dunia ilivyo kwa pande zote mbili. Kadiri siku zinavyokwenda, Princess akaanza kuyazoea mazingira kabisa, na misho anapiga kwa pamoja alishazoeaga kabisa, na kazi kubwa ni kuombaomba mtaani. Wanakupamba pale umeng'ara hivi na hivi, basi wanapata vichenchi. Na pia vikitokea vibarua vya aina yoyote ile wanavipiga, huwaga wachagui kazi kabisa. Ikifika ni muda wa jioni wanafunga hesabu, wanapanga mapato na matumizi. Wakifika nyumbani michezo mingi huko wanapiga miogo yao ya kuchemsha, na maisha ndivyo yanavyozidi kwenda hivyo. Pia swala la kodi kwa Bontus wakawa wanazingatia sana, na walishakubaliana atakuwa anakata 10% peke yake. Akawa anawajaza sifa pale, yani mkiwa mnafanya hivi mbona mambo yataenda, hakuna chiti hakuna nini, mnaleta asilimia zangu 10 na nyie mnachukua asilimia zenu. Ila kiukweli hawapendezi kabisa na kodi wanayolipa ni hela za jasho lao, yeye anakuja anachukua tu kirahisi. Hapa wamekaa wameweka kikao cha dharura, wanamsema Bontus, yani anachukua pesa tulizotengeneza wenyewe, amekaa na vimba kabisa, kesho mlete kama kawaida. Yeye kajikalia tu anakunywa waini taratibu, eti mfanye kazi na msidanganye kwa lolote lile. Kwanza lenyewe livivu, kwanza yule mtu itakuwa dhaifu sana yule. Sasa hapo kaongea lafudhi ya Kinigeria. Taji akasema lakini subiri, umesemaje hapo? Ah, nina hasira sitaki kurudia. Emrudia bana tusikie. Oh, I said man of respect. Basi wakacheka kishenzi mpaka Kiingereza kashaanza kukisahau kabisa. Lafudhi ya Kinigeria imeanza kumkaa. Kisha wakaanza kucheza karata pale. Wakiwa wanacheza karata, leo mama akaamua kumuuliza ilikuwaje mpaka kawa hapo? Yani ilikuwaje kutoka kwenye familia yao mpaka kuja kuwa mtoto wa mtaani? Hili swali lilikuwa gumu sana kwa Princess kulijibu. Princess akasema wazazi wake walikuwa wanafanya kazi pamoja na walikuwa ni watu kusafiri kila itwapo leo. Hata malezi yao hakuyafaidi sana. Lakini kwa hiyo siku waliposafiri walipata ajali mbaya sana barabarani. Alipotoka shule kurudi nyumbani alikuta kilio kimetawala. Ndipo alipoambiwa wazazi wake tayari wamefariki. Yeye mwenyewe hakutaka kuamini, ila ilibidi tu akubali. Siku chache baadaye Auntie Henrietta alikuja akisema anataka kukaa naye nyumbani, lakini hakuja kwa wema, badala yake akamtimua na akatimua wafanyakazi wote nyumbani na akachukua umiliki juu ya nyumba ya baba yake akisema ni nyumba yake, na pia hajui ndugu yeyote yule zaidi ya huyo anti yake. Hii story iliwagusa sana isee, hawakuwa wanajua anayopitia moyoni mwake. Hata hivyo akasema kwa sasa wao ndio familia yake, hana familia nyingine zaidi ya hii alionayo sasa hivi. Sasa leo amekuja kulipa ushuru kama kawaida kwa Bontus. Bontus akawaambia kuna mwanamke alikuja hapa akidai anamtafuta Princess, tena kabeba na picha kabisa na ameofa hadi hela, lakini yeye hakusema. Princess akajua labda ni yule shangazi yake anamtafuta ili ammalizie kabisa. Akamwambia kama akija tena useme kabisa unijui, wala hakunaga mtu kama huyo mtaani hapa. Bontus akasema hakuna tatizo katika hilo, yeye ndo mlinzi na mwangalizi wa wote hapo. Siku inayofuatia tunamuona yule dada wa kazi wa mwanzo kabisa aliyekuwa anamsimamia Princess, yani Auntie Abike, yupo anazunguka kumtafuta Princess huko mtaani. Akamwonyesha tajiri picha ya Princess, akaanza kumuitia kelele za wizi pale akijua labda ni mtekaji. Watu wakaanza kujaa pale, Bontus naye akaja pale akamuuliza unamtafuta huyu binti ili nini? Princess naye akawa amefika pale, kwanza akamkumbatia kuamini wataonana tena se. Abike akamwambia wazazi wake wanahangaika sana kumtafuta. Ile siku kwenye ajali hawakufa, walikufa watu wengine tofauti kabisa, wenyewe walipelekwa hospitali na wakapatiwa matibabu. Akasema kiukweli anataka kuwaona wazazi wake. Abike akamwambia wanaenda sasa hivi, lakini ana nini cha kuwaambia marafiki zake? Ah, jamani, nashukuru sana kwa msaada wenu. Hivyo tu jamani, kwa msaada wote ule, hii haijakaa sawa kabisa. Basi bana akarudi nyumbani kweli akawakuta wazazi. Kakaendelea kudeka kwa wazee wake pale. Mzee akasema atahakikisha Auntie Henrietta anafia jela. Bi mkubwa akamwambia hapana, mambo mengine yaache tu, mwache atoke jela akaendelee na maisha yake kama kawaida. Lakini mzee hakukubali kirahisi hivyo. Akasema hata akija kumtoa huko jela, basi undugu kati yao utakuwa umekufa kabisa. Anawezaje kumtimua mtoto wao katika nyumba yao wenyewe? Princess akawaambia kuna watu walimsaidia kipindi yeye yupo mtaani. Anaomba sana hao watu wapatiwe msaada. Haikuchukua muda mrefu akafika mpaka wanapoishi washikaji. Wazee wamekuja kutoa shukrani zao za dhati. Walikuwa zaidi ya ndugu kwa mtoto wao. Kwa kulitambua hilo basi wataenda kukaa pamoja kama ndugu na pia waende shule kama watoto wengine tu. Na kuhusu mama yao, yeye ataenda kupatiwa matibabu kwenye hospitali za kisasa. Wema walioufanya kwa Princess umeleta majibu makubwa sana kwao ambayo hata hawakuwahi kuyawaza. Yaani wataenda kuanza shule na mahitaji yote muhimu. Da, mmeona faida ya kuwa mwema lakini na mmeiona faida ya usaliti, au sio bana eh? Na hapo ndo unakuwa mwisho mwa hii recap inaitwa Where Queens Begin. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description.
Hapo niandikie maoni yako, umeonaje hii kazi yako? Pata pazia za kisasa kabisa zinazokwenda na muonekano wa nyumba yako. Lakini kuna bomba za aluminium na bomba za reli, zote hizi zitafungwa kwa mfumo wa kisasa kabisa. Bila kusahau zipo pazia maalum kwa ajili ya ofisi. Wanapatikana Kariakoo, Agrey na Sikukuu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0741 00 57 58 au tembelea kurasa zao za Instagram @PaziaEmpire Kariakoo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Cley Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Cley kwa kazi yako.